Yes bwana, rasmi mshambuliaji ambaye alihudumu katika kikosi cha Wydad na ametambulishwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tupo na Heavyweight Dulla, tutakuja kuangazia, lakini pia atakuja kuonesha mifumo gani. Je, Simba wamelamba dume, lakini pia ni mchezaji wa aina gani? Bwana Heri.
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko vizuri.
Bwana, tulizungumza sana kipindi cha tetesi za usajili na hatimaye rasmi kikosi cha Simba wamemtambulisha Selemani Mwalimu, wao wanamuita mfalme.
Gomez. Yes, huyu ni mchezaji kijana. Of course ana miaka 19 kama sikosei, ni mchezaji mdogo. Sio mchezaji mkubwa. Ila nikisema sio mchezaji mkubwa sio kwamba namdharau, ila hata kimafanikio umeelewa, sio mchezaji mkubwa, ila ana potential ya kuja kuwa mchezaji mkubwa.
Kwa umri au kwa kipaji?
Umeelewa? Maana yake nikisema potential maana yake ana seme uwezo au ana kile kipaji pamoja na umri wake wa kumfanya kama atakimaintain, atapata usimamizi mzuri, atapita kwenye makuzi mazuri kwenye professional career yake, ana uwezo wa kuwa mchezaji mkubwa na kuwa tegemeo kwenye timu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kwa Simba kumsajili mchezaji kama huyu, tafsiri ya haraka haraka ni kwamba wanataka kuwekeza au kupata cream ya wachezaji wazawa ambao ni wazuri watakaoisaidia Simba katika kipindi cha muda mrefu. Hiyo ndo tafsiri ya haraka haraka kwamba wanachokitaka kwa Selemani Mwalimu ni kile alichonacho kiufundi, lakini kwa sababu ana miaka 19, manake ana muda mrefu wa kuweza kuperform katika kiwango kikubwa ndani ya career yake na kuisaidia Simba. Ndio kitu ambacho Simba Sports Club wanakihitaji kutoka kwa Selemani Mwalimu. Kwa hiyo kwa upande wangu naamini Selemani Mwalimu anaweza akaja kuwa mchezaji mkubwa kwa sababu ana hiyo potential ya kuja kuwa mchezaji mkubwa. Yeah, naweza nikasema toka kuondoka kwa John Raphael Bocco, Simba imekosa namba 9 ambaye ni tuseme wakizawa sasa, sio wa kigeni, wakizawa ambaye amekuja kuseme kuvaa viatu vyake.
Selemani Mwalimu unamuona
Kwa hiyo Simba wanamtafuta mtu wa kuvaa viatu vya John Raphael Bocco ili kuja kuwa mchezaji mzawa au striker mzawa ambaye amekuwa na muendelezo wa performance nzuri sana, ameipa timu mafanikio, amefunga mabao mengi ya maamuzi, mabao mengi ambayo ameweza kuisaidia timu kutoa ubingwa na vitu kama hivyo.
vya John.
Kwa hiyo wanaamini sasa wanaweza kuipata kwa Selemani Mwalimu na ndio maana akasajiliwa.
Unaona sasa ukiangalia ile safu ya ushambuliaji ya Simba, ukiangalia msimu uliopita Leonel Ateba hayupo na msimu huu unaionaje safu ya ushambuliaji wa Simba?
Yeah, of course safu ya ushambuliaji ya Simba manake kuna Jonathan Sowah ambaye kwa upande wangu mimi naona ndo usajili, nikisema nikiweka kwenye ile rank, yani nani the best kuja kwa wachezaji walioingia, naweza nikamweka kwanza Jonathan Sowah, alafu kuna huyu Selemani Mwalimu pamoja na Steve Desse Mukwala. Manake kuna stiff competition, kutakuwa kuna ushindani fulani ambao unatokana na ubora wa hawa wachezaji. Unajua sehemu ikishakuwa na wachezaji wazuri alafu wengi, ushindani unakuwa mzuri, na huo ushindani mara nyingi unakuwa faida kwa klabu, lakini kumbuka kuwa ni backup nzuri pia. Kwa mfano ameumia labda Steve Mukwala, ameumia labda Jonathan Sowah, au amekosekana kwa sababu za kiufundi au labda za suspension, labda ni kinidhamu na vitu kama hivyo, kutakuwa kuna backup au replacement nzuri. Watu wasisahau kwamba Simba inahitaji kikosi kipana chenye wachezaji bora mbalimbali kwenye kila eneo. Kwa hiyo unavoingia kwenye michuano mbalimbali, maana Simba itakuwa na michuano mingi. Maana tunazungumzia tarehe 20 wana mechi ya qualification preliminary ya Champions League. Maana michuano inaanza, kuna ngao ya jamii, kuna Simba Day, sijui kuna ligi, kuna FA, kuna michuano mbalimbali hapa katikati. Kwa hiyo Simba sasa wanatakiwa wawe na kikosi ambacho kimesheheni nyota wengi wazuri, na ndio kitu ambacho wanakitengeneza. Sasa unapokuwa kwenye safu ya ushambuliaji na wachezaji watatu wakubwa kama Jonathan Sowah, Mukwala pamoja na Selemani Mwalimu, manake una guarantee ya kuwa na mshambuliaji kwenye kila mechi. Akikosekana huyu atakuwepo huyu, akikosekana huyu atakuwepo huyu. Kwa hiyo ingizo la Selemani Mwalimu kwa upande wangu na tafsiri kwamba ni ingizo ambalo linampa mwalimu machaguo ya kiufundi mengi ya kutumia kwenye kikosi, kwa sababu huyu mwalimu hata aina yake ya uchezaji, hapa nikwambie Sanga, kwa faida ya watazamaji wako, haifanani na Jonathan Sowah, haifanani na Steve Desse Mukwala.
Yeye ana aina yake. Unajua ameshajigundua kwamba mimi sio mchezaji ambaye strength yangu ipo zaidi kwenye kichwa. Siwezi kuruka sana vichwa, sio mzuri sana kiivo kwenye vichwa. Ila kwa sababu niko vizuri miguuni, nitakuwa najitengenezea mazingira ya kufanya kilicho bora kupitia miguu yangu. Na ndio maana kuna kitu anakifanya kinaitwa opposing the defensive block of the opposition team. Manake anaenda kinyume na muundo wa kiulinzi wa timu pinzani kwa kufanyaje? Kwa kukaa kwenye eneo ambalo limejitenga na muundo wa timu pinzani. Yaani manake timu inaweza ikajirundika wachezaji 8, lakini akakaa kwenye eneo ambalo akareceive mpira akiwa peke yake, pamoja na kwamba namba kubwa ya timu pinzani imekaa kwenye goli lao. Sio, unaelewa? Kwa sababu hakai katika baina ya walinzi wawili wakati katika namna ambayo timu pinzani imejiweka kwenye defensive block, anakaa kwenye maeneo ya half space akiwa peke yake, alafu timu pinzani imekaa kwenye defensive block ina concentrate na mtu ambaye anamiliki mpira. Hichi ndio kitu cha tofauti ambacho yuko nacho. Lakini Jonathan Sowah pamoja na Mukwala wanaweza wakabattle na defenders kwenye mipira ya juu, wanaweza wakabattle na madefender kwenye kuwin zile duels na vitu kama hivyo. Sasa yeye hizo heka heka hataki. Anajiposition na ana uhatari kwenye kuanticipate wapi kumetokea second ball. Kwa mfano katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji kuna clearance alifanya Onyango ambayo iliweza kumkuta huyu Selemani Mwalimu na kuweza kuigusa na kuwa bao. Yaani ana huo uwezo yani wa kujua kwamba huu mpira ukiguswa utatua hapa.
Uwezo wa kunusa.
Ndio tunaita kuanticipate zile second balls na kuweza kuzitumia. Na ndio maana katika magoli yake yote amefunga na miguu, sababu ana uwezo huo. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kina. Kwa hiyo unapokuwa na mshambuliaji ambaye anajua vizuri kutumia miguu yake vizuri, kupiga, kukevu, umeelewa, na kufanya mambo muhimu kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Alafu unakuwa na aina nyingine ya washambuliaji ambao pia wanakuwa wazuri kwa ujumla labda miguuni pamoja na kichwani. Manake unakuwa una safu ambayo imechanganyika na inaweza kukupa machaguo mengi ya kiufundi kulingana na aina ya timu ambayo unaitumia. Kwa hiyo katika timu ambazo defensively ni nzuri, like zinapenda kukaa kwenye low block na zinakaa kwa namba kubwa, zina concentrate wapi kuna mpira. Selemani Mwalimu akiingia anazi oppose zile structure na ku receive mpira katika peke yake kwenye half space au kwenye eneo la pembeni, either aka create au akafunga bao. Ndio kitu ambacho anaweza kukiofa huyu jamaa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri.
Ametoka Ateba ameingia Selemani Mwalimu. Kuna kipi ambacho unategemea kipya katika safu ya ushambuliaji ya Simba?
Of course kuondoka kwa Ateba, Ateba amesha ofa alichokiofa. Ni mchezaji ambaye alionyesha kwamba ana uwezo wa kuwa mchezaji muhimu, lakini sio mchezaji anayeweza kuchange kitu ambacho kimekosekana kwenye eneo la mwisho. Kwa sababu katika kipindi ambacho Simba wametengeneza nafasi nyingi kwenye michuano ya kombe la shirikisho ni msimu uliopita. Timu imetengeneza nafasi nyingi kuliko timu yoyote kwenye hatua ya makundi, alafu inafunga bao chache kuliko timu yoyote ambayo imefuzu na kumaliza nafasi ya kwanza, sio jambo zuri. Manake walionyesha, yeye pamoja na Mukwala walionyesha kwamba wana uwezo pia wa kukosa nafasi nyingi sana za kufunga. Yaani uwezo wa kufunga wanao, lakini pia walikuwa ni maspecialist wa kuonyesha kwamba hata kukosa tunaweza. Kwa hiyo ndio maana Simba wameamua kumpunguza mmoja ili abaki mmoja aendelee kujitetea tetea, kwa sababu Mukwala at least kuna vitu alikuwa anaviofa, kwa sababu hata kwenye michuano ya shirikisho kwenye hatua ya robo finali dhidi ya Al Masry alitungua bao ambalo lilifanya Simba aweze kufika kwenye hatua ya penalty na vitu kama hivyo. Sababu hiyo nao ni jambo gumu, sio mchezo. Sasa wamempunguza na kumweka mzawa ambaye ana umri mdogo na kujaribu kuangalia je, anaweza akaofa kitu gani, umeelewa? Kwa hiyo naweza nikasema ni tuseme ni sijui niweke nitumie neno gani kwamba ni kama ni umeplace bet au nini
Yaani ni tuseme ni
yani wanachotabiri Simba kwa Selemani Mwalimu, yani kuna kitu wanakitafuta. Kwa hiyo wanaangalia wanakipataje, na ndio maana wamempa mkataba wa mwaka mmoja wa mkopo. Naamini kama ataperform vizuri wanaweza wakaongea na Wydad na kuangalia namna gani wa kufikia makubaliano ya kumchukua mazima. Ni mchezaji ambaye Simba kuna kitu wanakitafuta kutoka kwake ambacho wamekiona, kama ambavyo sisi wengine watu wenye jicho la mbali tumekiona, basi Simba watakuwa washakiona na wanakitafuta hicho kitu.
Wapo wadau wengine wanabeza kwamba Wydad hajaweza kufanya makubwa, lakini pia ukiangalia ligi kuu Tanzania bara kwenye hizi Simba na Yanga mechi ambazo au timu zenye pressure hajaweza kucheza, pengine anaweza kuja kuwafanyia surprise katika kikosi cha Simba.
Yeah, of course kila mchezaji ana safari yake ya maisha ya soka. Yule bado ana miaka 19, manake hapa tunavyozungumza yupo kwenye safari yake ya soka. Pale Wydad hajafanya makubwa kwa sababu ndio hivyo kashatolewa kwa mkopo.
Ndio? Katolewa kwa mkopo Simba, sasa atafanya vipi? Lazima angekaa kwenye labda kwenye timu kwa misimu kadhaa na nini ndo tungemjaji. Lakini kakaa pale, Simba wameenda wamemuomba, Simba ndo alimuomba. Sio Wydad wamekuja kuiomba Simba kwamba tuna mchezaji wetu nataka aje kwenye timu yenu mumpe muda acheze na no, Simba ndo wametoka hapa wamekwenda kwa Wydad, tena wamefanya kumuomba na kuwabembeleza Wydad. Walikuwa hawataki kumwachia kwa sababu walikuwa na matumizi naye na wanamuamini, wanaamini kwenye uwezo wake. Lakini baadaye wamefikia makubaliano bana kwamba tunakupeni kwa mwaka mmoja. Yani kama nakuwazima, lakini kuwa makini bwana. Mwaka wangu mmoja nirudishie mchezaji wangu. Ndio kilichotokea hapo kwamba ni mchezaji ambaye yupo kwenye safari yake. Sasa wewe unataka mchezaji wa miaka 19 awe vipi? Kwamba awe kashafanya hivi, kashafunga magoli 300, sasa hamna kitu kama hicho. Yule ndo yupo mwanzoni mwa safari zake za mpira. Ametoka ligi ya Zanzibar kaja hapa kacheza msimu mmoja na Fountain Gate. Kafanya balaa tena nusu msimu tu alikuwa kashafunga mabao 6.
Mabao 6.
Unaelewa? Kwa hiyo ni mchezaji mabao 6 si ndo alifunga msimu mzima Max Nzengeli. Yeye amefunga nusu msimu. Sasa unataka afanye nini kingine? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameshaonyesha kwamba ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo mengine ndio tunaendelea kuyasubiri kwa sababu ndio yupo mwanzoni mwa karia yake. Yeah.
Ipi safu yako bora ya ushambuliaji katika ya Simba na ya Yanga? Ukiwatazama wachezaji waliosajiliwa.
Ndugu yangu bana, bado mapema. Mimi hilo swali naomba nisilijibu kwa sababu Yanga nimeshaiona kwenye mechi moja tu, lakini na sijaweza kujua nini ambacho watakuja nacho. Sawa. Simba sijaiona kabisa. Of course naona tu magoli kwenye pre-season nini. Wafungaji ni wale wale Jean Charles, Elie Mpanzu, Kibu, umeelewa. Natamani kuona hawa wapya, Jonathan Sowah naye alifunga, Mohamed Bajaber. Natamani kuona huu mchanganyiko nao unakuja na kitu gani, kisha ndo nitakupa jibu kwamba ipi ni safu ambayo naamini inaweza ikawa bora zaidi, kwa sababu chochote nitakachokisema mwanzoni mwa msimu ni prediction. Hakiwezi kikakupa picha ya uhalisia. Sawa, na sitaki kuwa mtu wa kupredict kila mara. Ndio maana nataka safari nione at least huyu na huyu wana kitu gani, then nitakuja na prediction yangu baada ya kuwaona kwamba kwa nilichokiona naona kama hii timu itakuwa hatari, kwa sababu unavyozungumzia safu ya ushambuliaji watu wanarahisishaga. Safu ya ushambuliaji ni neno complicated sana. Kila safu ya ushambuliaji ina character zake au ina picha zake. Umeelewa? Kuna safu ya ushambuliaji ambayo yenyewe ni deadly kwenye transition. Kuna safu ya ushambuliaji ambayo ni deadly kama ukiruhusu iwe na mpira, timu iwe na mpira yenyewe ndio inakuwa deadliest. Kuna safu ya ushambuliaji ambayo yenyewe ni hatari kwenye mipira ya kutenga. Kwa vitu kama hivyo natamani nijue kwanza Simba wanakuja na picha gani kwenye eneo lao la mwisho. Unajua kuna safu zingine za ushambuliaji bana, ikitokea kona, ikitokea mipira ya indirect free kick umeisha. Kuna safu zingine za ushambuliaji ikipigwa counter umeisha. Kwa hiyo safu za ushambuliaji zina picha mbalimbali. Kwa hiyo natamani niione kwanza, then nitakupa majibu bwana Captain Sanga, nilichokiona hii Simba kwenye hapa itakuwa moto, lakini kwa sasa hivi ngoja kwanza nitulie, nipumzike, niangalie kwa makini Simba na Yanga, alafu nitakupa majibu.
Kipi ambacho na cha kuzungumza ambacho hatujazungumza?
Mimi ambacho nataka kuzungumza ambacho tumeshazungumza by the way ni kwamba tu Selemani Mwalimu ndo huyo kashasajiliwa. Ni mchezaji mzuri sawa, tunajua, lakini mashabiki wakiambiwa mzuri wanakuwa wanataka tushambua mzuri, yani anataka mechi ya kwanza tu hapo hapo, yani kwamba wawe wavumilivu. Wawe wavumilivu kwa sababu kila mchezaji ana namna yake ya kuingia kwenye timu. Kila mchezaji ana namna yake ya kukopa mazingira ya timu kubwa. Haijalishi ni Mtanzania au sio Mtanzania, lakini mazingira ya timu kubwa yana changamoto zake. Kwa hiyo tumvumilie. Sisi wadau wa soka tunaamini ni mchezaji mzuri, anaweza akaleta burudani mpya kwenye kikosi cha Simba na kwenye ligi akiwa na Simba. Mashabiki wanatakiwa wawe wavumilivu, wanatakiwa wampe support, na anaweza akawa mchezaji mkubwa bila shaka.